وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
Na angalia pale malaika waliposema, ewe Mariamu, kwa hakika Mwenyezi Mungu amekuteua na akakutakasa na akakutukuza kuliko wanawake wote.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Ewe Mariamu, mnyenyekee Mola mlezi wako na usujudu na uiname pamoja na wainamao.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Hizi ni habari za ghaibu tunazokufunulia. Nawe hukuwa nao walipokuwa wakitupa kalamu zao, nani wao atamlea Mariamu, na hukuwa nao walipokuwa wakishindana.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Na pale malaika waliposema, ewe Mariamu, hakika Mwenyezi Mungu anakubashiria kwa neno litokalo kwake. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliokaribishwa.
ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين.
Naye atazungumza na watu katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Mariamu akasema, Mola wangu mlezi, vipi nitampata mwana na hali hajanigusa mwanadamu? Mwenyezi Mungu akasema, ndivyo vivyo hivyo. Mwenyezi Mungu huumba apendacho. Anapohukumu jambo huliambia kuwa, likawa.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Na atamfunza kuandika na hikma na Taurati na Injili.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم، أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله، وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله، وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Na ni mtume kwa wana wa Israeli kuwaambia, mimi nimekujieni na ishara kutoka kwa Mola mlezi wenu, ya kwamba na kuundieni kwa udongo kama sura ya ndege, kisha anampuliza na kuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na ninawaponesha vipofu wa tangu kuzaliwa na wakoma, na ninawafufua maiti kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na ninakuambieni mnachokila na mnachoweka akiba katika nyumba zenu. Hakika katika haya ipo ishara kwenu ikiwa nyinyi ni wenye kuamini.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Ninasadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na ili nikuhalalishieni baadhi ya yale mlioharimishiwa, na nimekujieni na ishara kutoka kwa Mola mlezi wenu. Kwa hivyo mcheni Mwenyezi Mungu na nitiini mimi.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم.
Hakika Mwenyezi Mungu ni Mola wangu mlezi na ni Mola wenu mlezi, basi muabuduni yeye. Hii ndiyo njia iliyonyoka.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
Isa alipohisi kuwa kati yao pana ukafiri alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu? Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Tumemwamini Mwenyezi Mungu na shuhudia kwamba sisi hakika ni Waislamu.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Mola wetu mlezi, tumeyaamini uliyoyateremsha na tumemfuata huyu mtume, basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia.
ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين.
Na makafiri walipanga mipango na Mwenyezi Mungu akapanga mipango, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa wenye kupanga.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Nakumbuka ewe nabii, pale malaika walipomwambia Mariamu ya kwamba Mwenyezi Mungu amekuhitari uwe ni mama wa nabii wake, na amekusafisha na kila uchafu, na amekuteua wewe uwe mama wa Isa kuliko wanawake wote wengineo. Na kwa haya ewe Mariamu, yanakuwajibikia wewe umshukuru Mola wako mlezi, basi jilazimishe utiifu kwake na uwe mwenye kushika sala na shirikiana na wengineo wanaomwabudu Mwenyezi Mungu na wanasali kwa ajili yake. Haya unayosimuliwa wewe Muhammad na Quran ni katika habari tukufu za wale aliowateua Mwenyezi Mungu, nazo ni habari za ghaibu ambazo Mwenyezi Mungu anakufunulia. Na wala wewe hukuwapo wakati walipokuwa wakipiga kura kwa mishale ili waweze kukata shauri juu ya Mariamu Na wala wewe hukuwapo walipogombana kuwania nani wa kupata cheo hicho kitukufu. Kumbuka na utaje ewe nabii pale malaika walipombashiria Mariamu kuwa atamzaa mwana wa neno lake tu Mwenyezi Mungu, kinyume na ada wanavyozaliwa watu. Jina lake mwana huyu ni Masihi Isa bin Mariamu. Na Mwenyezi Mungu amemjalia hapa duniani kuwa atakuwa na cheo kwa unabii wake na kuepukana na aibu zote, na kesho akhera kuwa atakuwa na cheo cha juu pamoja na kundi la waliotakasika, wakawa wenye kuwa karibu mno na Mwenyezi Mungu miongoni mwa manabii walio imara barabara. Na Mwenyezi Mungu alimjalia Nabii Isa na uwezo wa kusema na watu na ilhali ungali mtoto, maneno ya kufahamika yenye hikma kama alivyosema nao utu uzimani mwake, bila ya tofauti katika hali hizo mbili. Na akawa katika miongoni mwa waliojaliwa kuwa ni watu wema. Mariamu alisema kwa kustaajabu kupata mwana kwa njia isiyo ya kawaida. Vipi nitapata mwana na ilhali hapana mwanamume aliyenigusa, yani alilala nami? Mwenyezi Mungu mtukufu akakumbusha kuwa yeye huumba atakacho kwa kudra yake bila ya shuruti za sababu zilizozowewa. Kwani yeye akitaka jambo hulileta tu kwa taathira ya uwezo wake katika atakalo, bila ya kutafuta kinginecho cha kutimiza matakwa yake. Na Mwenyezi Mungu atamfunza mtoto huyu aliyezaliwa kuandika na elimu njema yenye manufaa na Taurati, kitabu cha Musa alayhisalam, na Injili atakayomfunulia yeye. Na anamtuma awe mtume wake kwa wana wa Israeli. Katika Injili ya Mathayo 15:24 Yesu anasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Tazama pia Mathayo 10:5-6 na Mathayo 19:28 na Yohana 17:9. Mwenye kutumia hoja za ukweli wa utume wake kwa muujiza kutokana na Mwenyezi Mungu. Miujiza yenyewe ni kama kufanya kwa udongo sura ya ndege, kisha akipulizia vitaingia uhai na kutaharaki mithili ya ndege kwa atakavyo Mwenyezi Mungu. Pia ataponyesha kwa kudra ya Mwenyezi Mungu waliozaliwa vipofu na wataona, na wenye maradhi ya ukoma waondokewe na ukoma, na walioonekana wamekwisha kufa wafufuke. Na yote hayo ni kwa idhini na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Pia atawatajia wanachoweka akiba majumbani mwao, vyakula na vinginevyo. Na Nabii Isa awaambie ishara zote hizi Mwenyezi Mungu amezionyesha kwangu ili iwe hoja kuwa utume wangu ni wa haki, ikiwa nyinyi ni katika watu wanaotii na kusadiki. Katika Injili ya Yohana 5:30 Yesu anasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe. Na mimi nimetumwa kwenu nisadikishe sheria ya Taurati aliyoteremshiwa Musa, na nikuhalalishieni kwa amri ya Mwenyezi Mungu baadhi ya mlioharimishiwa zamani. Na mimi nimekuja na ishara kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuthibitisha ukweli wa ujumbe wangu. Basi mcheni Mwenyezi Mungu na nitiini mimi. Katika Injili ya Mathayo 5:17 Yesu anasema, msidhani ya kuwa nilikuja kuitangua Torati au manabii, la, sikuja kutangua, bali kutimiza. Kwani hakika Mwenyezi Mungu ametumiminia mimi na nyinyi kila namna ya wema. Amenilea mimi na nyinyi, ni Mola mlezi wenu na wangu mimi. Basi muabuduni yeye tu, na hii ndiyo njia isiyokwenda ovyo. Basi alipokuja Isa alayhi salam, akawaita watu wake wafuate njia iliyonyooka, wengi wao walikataa. Alipoyajua hayo, aliwaelekea na kuwaambia, ni nani atakayenisaidia katika kazi hii niifanyayo ya kuitia kwenye haki? Wakamjibu baadhi ya waumini wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na yeye, sisi tunakuunga mkono na tutakusaidia, kwa sababu wewe ni mwitaji, unaita watu wende kwa Mwenyezi Mungu. Nashuhudia kuwa sisi tumemsafia Mwenyezi Mungu na ni wenye kufuata amri zake. Na sisi tunasema, ewe Mola mlezi wetu, tumekisadiki kitabu chako ulichomteremshia nabii wako Na tunaifuata amri ya mtume wako Isa alayhisalam. Basi tuthibitishe kuwa miongoni mwa wenye kumshuhudia mtume wako katika kufikisha ujumbe na kuwashuhudia wana wa Israeli katika ukafiri wao na upinzani wao. Ama hao makafiri wapinzani walipanga njama za chini kwa chini kuupiga vita wito, yani dawa wa Isa. Mwenyezi Mungu alizibatilisha njama zao wasifanikiwe kuyapata walioyakusudia. Na Mwenyezi Mungu kwa hikma yake anawashinda watu wote wafanyao hila.